Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapa chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kuelekea mchezo wa raundi ya tatu wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao itaenda kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali siku ya leo tarehe 25 Februari, ambapo mchezo hiyo itaenda kutimua vumbi kwenye viwanja mbalimbali. Moja mchezo ambao tunategemea kushuhudia kabisa basi utakuwa ni mchezo kati ya Vipers dhidi ya Simba. Simba ambao imeweza kuwasafiri salama kutokea Dar es Salaam kuelekea nchini Uganda na wameweza kufika salama katika airport ya Entebbe kupokelewa vizuri na kufika kambini tayari kuanza mazoezi mepesi ya viungo kuweka sawa kuelekea kukabiliana na mchezo wao mwingine dhidi ya Vipers katika siku ya Jumamosi katika uwanja wa St Mary's, ambao uwanja huu unatumiwa na Vipers na unaingiza mashabiki 15,000 tu watakaoweza kupata nafasi ya kushuhudia kabumbu safi siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni siku ya kisasi kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa Vipers. Ikumbukwe Vipers mpaka sasa ushindi waliweza kupata ni ushindi wa suluhu wa goli 0-0, lakini kwa upande wa Simba haijaweza kupata ushindi wowote licha ya kuwa imeweza kupoteza michezo yote miwili, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya wameweza kukubali kichapo cha goli 1 na mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca wameweza kukubali kichapo cha goli 3. Kocha Mgunda amezungumza kusema kwamba yote hayo yaliyopita yamepita, sasa kilichopo mbele ni kuhakikisha wanajua namna gani ya kutoka mbele ya mitego ya Vipers, kuhakikisha wanachukua pointi 3 muhimu na kurejea nyumbani kujiandaa tena na mchezo dhidi ya Horoya ambao watakuwa wanakuja katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa ni wa muhimu pia kuhakikisha wanatafuta pointi 3 muhimu. Kwa hiyo amezungumza na kusema kwamba kinachohitajika sasa ni kuhakikisha wanapata ushindi wa pointi 3 katika uwanja wa ugenini wa Vipers, kwa maana wanahitaji kumdhulumu alama hizo kusudi waweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii ya klabu bingwa ambapo tayari sasa hivi wanaelekea hatua ya robo finali. Amezungumza kusema kwamba kikosi kipo kwenye utimamu wa hali ya juu, fitness, lakini pia umakini wa wachezaji umeendelea kuongezeka kulingana na namna gani wameendelea kuipokea vizuri hii mechi, lakini sio kuipokea tu bali kuangalia ukubwa wa mchezo huu, lakini pia kuangalia namna gani unahitajika kusudi uweze kuwaweka katika nafasi nyingine. Ukiangalia rekodi ya Vipers kwa michezo mitano iliweza kupita, utagundua kwamba mchezo wa mwisho dhidi ya wa Wakiso Giant Vipers aliweza kutoa through ya goli 1-1, lakini pia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, hapa nikimzungumzia Vipers dhidi ya Horoya, basi utagundua pia nao waliweza kutoa through ya goli 1-1, lakini mchezo wa ligi ya ndani utagundua Jinja North United dhidi ya Vipers uliweza kutamatika kwa bila bila, lakini ukigundua Vipers aliweza kutolewa kwa penalty. Lakini pia mchezo wa mwingine utagundua ni mchezo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Vipers ambao mchezo huu ulipigwa Morocco, Vipers alipokuwa inaanza ugenini, na utagundua alipokea kichapo cha goli 5 kwa mtungi, huku mchezo mwingine wa ligi ya ndani utagundua Busonga United dhidi ya Vipers aliweza kumcharaza United, yani Vipers kwa goli 1 kwa mtungi, na hapo utagundua kwamba namna gani michezo mitano ya Vipers hajaweza kupata ushindi wowote licha kuwa ameweza kupata through mbili na kutolewa katika mashindano ya cup kwa penalty. Kwa utagundua Vipers bado msimamo wake ni nafasi ya tatu. Utaona ni namna gani anakuwa na anaelekeana zaidi na kikosi cha Simba. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Simba timu mechi tano za nyuma utagundua mechi ya kwanza itakuwa ni dhidi ya Azam ambapo ameweza kutoa draw ya 1-1, lakini pia mchezo mwingine ni dhidi ya Raja Casablanca aliweza kukubali kichapo cha goli 3. Mchezo mwingine ni dhidi ya Horoya ambaye aliweza kukubali kichapo cha goli 1, lakini pia ukiangalia NBC Premier League aliweza kukutana na Singida Big Stars kabla ya kwenda kukutana na Horoya na kuweza kumchakaza vibaya mbovu. Kwa hiyo utagundua michezo yake mitano amepata ushindi mara mbili, lakini ameweza kupoteza katika michezo mitatu mfululizo na kutoa draw. Ameweza kupata michezo miwili mfululizo na kutoa draw moja dhidi ya Azam. Kwa hiyo utagundua namna gani Simba nao wako katika mazingira fulani ambayo sio mazuri sana ya kupata matokeo kulinganisha na kikosi kingine. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka kikosi cha Simba utamkuta golini yupo Aishi Salum Manula, lakini pia safu ya ulinzi utamkuta yupo Shomari Kapombe, Show Me The Way, lakini utamkuta Inonga Baka, lakini pia utamkuta Onyango Babu Onyango, lakini pia na Enoch Hussein Zimbwe Junior au Jeyala. Utagundua kwa safu ya ulinzi utagundua inakuwa na watu ambao ukiangalia kwa haraka haraka Shomari Kapombe na Hussein ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi mengi sana. Kama timu ni ya kufanya makosa, basi inaweza kufanya makosa mengi na Simba kupata matokeo Ya haraka. Lakini pia ukiangalia midfielders utamkuta kuna Mzamiru, utamkuta Sawadogo, utamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini pia utamkuta Saido, lakini pia utamalizia na Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye amekuwa ni variable sana katika kikosi cha timu ya Simba. Kwa hiyo utagundua safu ya ulinzi ya ushambuliaji itakuwa na watu kama itakuwa na Clatous Chota Chama, itakuwa na Ntibazonkiza, lakini pia itakuwa na Pape Ousmane Sakho pamoja na Mzamiru na Sawadogo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao watakuwa wanasaidiana kuhakikisha wanapeleka mashambulizi ya kutosha, na forward John Raphael Bocco anakuwepo kwa ajili ya kutransform au kutranslate kutoka kwenye nafasi basi kuwa katika magoli, kitu ambacho kitawapa nafasi Simba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Vipers. Nikwambie, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe. Tunaomba kabisa kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa na bado hauja comment, bado hauja like, bado hauja share, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Tunaomba like, watch comment yako hapa, sisi tutapita nayo, lakini pia tunakuomba ushare, lakini pia tunakuomba ucomment kusudi wewe uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Until next time, bye bye.